Mikoi Kisugu.
Yes baba.
Pressure inapanda, pressure inashuka. Haikuwa rahisi.
Haina pressure kupanda wala haikuwa rahisi. Mechi ilikuwa ngumu sana.
Dakika 6 za nyongeza.
Moja, niliwahi kuzungumza mapema kwamba Mashujaa ni timu ambayo ukutana nao katika renki Tanganyika zaidi ya Simba, mechi inakuwa tofauti sana. Unakumbuka kombe la FA tulipoteza. Kwa leo tulikuja kwa tahadhari kubwa. Na hii inaashiria maendeleo mazuri ya timu yetu dhidi ya NBC League.
Maana hii inaonyesha ishara kwamba timu yenu imekuwa sasa inatafuta matokeo mpaka kipenga cha mwisho.
Ya, sisi tuna wachezaji wakubwa, tuna wachezaji wakubwa. Muda kwa kadri unavyozidi kwenda, timu za spirit ya kupambana ilikuwa wanafanyaje? Wachezaji wanaongeza spirit ya kupambana. Wenzetu Mashujaa waliamini game imefanyaje? Imekwisha. Mwalimu wao akarudisha nyuma timu, baada ya kucheza wakawa wanafanyaje? Wanabutua. Na ndio maana mwalimu kwa nini alimuongoza Noma? Kwa sababu alijua Noma kwamba ni mzuri wa kufanyaje? Wa kuweza kukimbia bado ana pumzi. Shomari akacheza pembezoni vizuri. Hii ya kuonyesha namna ukubwa wa timu. Leo forward refu wa Ahmed hawezi kudanganya wewe.
Mlisubiri sana goli lake. Mlisubiri sana goli lake.
Yaani ukisikia striker wa kafanya wa vile vile semaji kasema.
Na leo vile vile alivyosema msemaji. Ikija tu haruki.
Sisi tuna msemaji ana maono.
Bana.
Sisi tuna msemaji ana mtazamo mkubwa.
Sema tu hamwezi kumuita nabii.
Waandishi aliposema tuna striker la kufanya wa, nyinyi hamkumuelewa.
Bana wewe.
Striker la kufanya wa leo limefanya wa.
Na Mashujaa wakafanyaje?
Wanalia she.
Ilikuwa ngumu kiasi gani kwenye zile dakika 6 za nyongeza?
Kwanza lazima tuseme ukweli, tuwapongeze sana Mashujaa. Walikuja kupambana, wameonyesha ukubwa wao kushiriki kwenye ligi NBC, lakini nasi tumeonyesha ukubwa wetu. Nasi kama wana Simba tulitoka Dar es Salaam kuja Kigoma, tulijua mechi itakuwa ngumu ngumu sana sana sana. Tunawapongeza wachezaji wetu, tunawapongeza technical bench, lakini kwa kipekee lazima niseme kutoka ndani ya moyo wangu, nawapongeza sana mashabiki wa Simba wa Kigoma. Wameonyesha mahaba na timu yao, wamekuja kuisupport timu yao, kuonyesha namna ambavyo timu yao inakuja kuchukua point 3. Inshallah wamechukua point 3. Kikubwa niwaambie tuendelee kusimama kwenye dua na sala, waendelee timu yao kuiombea timu yao ili kuona namna ambavyo wanafanya vizuri zaidi.
Kumbe kimoja kinafurahisha.
Inategemea na muda gani umebaki kimoja.
Wewe.
Kimoja cha mwisho hicho. Kimoja cha mwisho. Kuku anataka kwenda kulala. Wewe unasemaje ndugu yangu?
Hiki cha mwisho hiki chenyewe hiki.
Hiki kitamu shehe.
Wenzenu wakataka pia kimoja kimoja mkasema haya haya haya.
Sisi leo umeona mwamuzi namna ambavyo alivyokwenda kutafsiri sheria 17.
Okay.
Leo Mashujaa hawawezi kuzungumzia mwamuzi namna ambavyo alivyokuwa anachezesha kwa sababu wameona ubora na namna ambavyo dogo alivyokwenda kutafsiri nini sheria. Sisi tunakubaliana na matokeo, lakini tunaangalia nini? Kwamba mwamuzi amekwenda kutafsiri vipi sheria. Kwa hiyo lazima niwapongeze hata waamuzi leo wamefanya kazi kubwa, wamefanya kazi nzuri, hongera kwao. Mashujaa waendelee kupambana na maisha yao. Mnyama anachukua point 3 na rudi Dar es Salaam. Mwambieni KMC mnyama anakuja.
Sasa pale nyumbani kwa nani sasa? Au ndo vita ya kujua nani?
Simba sio mgeni kokote, Simba kokote na kwa nyumbani, taratibu za sheria za mipira tu.
Za mchezo tu. Maana sasa tunataka kujiuliza pale KMC complex kwa nani?
Kwa sababu mimi nataka nikwambia saa 7:45 nyekundu na nyeupe imekamata KMC nzima complex.
Saa 7 hiyo. Hapatoshi pale.
Hapatoshi.
Bana, shukrani sana.
Asante sana.
Kila la heri.